One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, kwa Mike Digital Comedy Digital kutoka Anita Allen tumekele nyingine. Na leo kwenye exclusive interview niko na Shobi Yopa, msanii maarufu sana hapa kwetu Nyarugusu Camp, na tunakwenda kupigana mastori. Aliyoko nyuma kamera usinge bwana, kaa tayari kwa kusikiliza mastori kwa siku ya leo. Brother, vipi?
Niko poa zaidi sana.
Kama kaka. Na nakuona umepoa maonyama.
Amini.
Yes. Labda tumekuta maeneo ya mpira blaza, labda wanashabikia timu gani?
Mimi sijashabikia, nimekuja kwa sababu ya mkumbo tu.
Ya Mkumbo.
Yeah.
Ila labda twende upande wa sanaa kimziki kaka, labda kuna watu fulani wanazungumzia kuwa hawazisikii ngoma zako, tatizo nini kaka?
Tatizo ambao wasikii ngoma zangu, mimi ngoma yangu ya kwanza nilitoa Vumilia.
Yeah.
Tembelea timu, nani nitembelea kwenye channel ya Shobi Yopa, nimedondosha ngoma kule. Mimi sio msanii sasa hivi wa P-Boy. P-Boy simjui au yeye anijui.
Yeah.
Japo kama amesafiri sasa hivi ila hatujuani, ni short niongee. Ila mimi najibeba Shobi kama Shobi mwenyewe yani.
Ila unajibeba mwenyewe sasa hivi. Na labda shida inaweza kuwa ikawa ni nini kaka?
Shida, unajua ukikuzwa kuza wengine.
Yeah, ila yeah.
Ndo shida hiyo.
Yaani umetoka peke yako.
Nilitolewa niseme hivyo.
Yaani ulitolewa.
Unajua kuna watu wanafanyaka ukimfanyia kizuri anakuona kibaya. Kwa sababu mimi brother P-Boy nilimfanyia mazuri sana, kama ile Team Striker nilifanya mengi sana sana.
Yeah. Yeah.
Lakini brother niona fala, lakini siwezi kapenda kuonekana fala.
Yeah, na akakutimua kabisa.
Akanitimua kusema kwa brother nitimua.
Na ujisikiaje wewe kama wewe?
Mimi sikia fresh kwa sababu sikosi kitu. Sasa hivi nina mke na watoto wangu, alafu nina watoto kuzidi hata wenyewe.
Yeah. Maisha yako fresh.
Yako fresh, mimi nina vitu kuzidi hata kwa niishi kambini hajaenda kumzidi hata brother P-Boy ninavyo.
Yeah.
Yeah.
Labda una neno gani la kumwambia brother P-Boy huko alipo?
Neno gani? Brother P-Boy nampenda chino cha kwanza.
Yeah.
Lakini japokuwa alinitenga, hata kwa na msanii kama mimi Shobi Yopa ambaye alitoa na kumfunza na nifunza watu kama mimi hayupo.
Yeah. Azo kuwaka kabisa.
Na mimi nitasema hicho.
Yes.
Yeah.
Na ndio neno lako moja tu la kumwambia brother yako P-Boy.
Na maana nasema hivi, yani brother P hata kwa na msanii ambaye atakuja kunizidi mimi.
Yeah. Ni kama wewe.
Tulikuwa wawili Team Striker bro.
Yeah.
Shobi Yopa na Fighter.
Yeah.
Yaani Team Striker ilikuwa ya Shobi na Fighter.
Yes.
Hakuna msanii zarau Uba zarau Savior.
Yeah.
Wali matopolo tulikuwa tunaandikia, yani tulisumbuka sana sisi.
Yeah, ila mlikuwa nawaandikia kina Uba mavesi au vipi?
Ndio na Savior.
Na Sebi hao wote mnawaandikia ni.
Ndio. Yeah.
Na nimesikia yes, kipindi kile sio sasa hivi.
Kipindi kile sio sasa hivi nishatoka.
Yeah.
Sasa hivi sijui kama wananiandikia ni nani, lakini kipindi kile nilifanya usongeraiti wa kwangu mimi.
Na nimesikia Sevia sasa hivi ndo CEO wa Team Striker, hiyo inakaaje kwako?
Ndio ni CEO kwa sababu mimi nishatoka.
Yeah.
Waendelee kubebwa, mimi sio mtoto tena, nishapelekwa sana.
Yeah.
Ukiangalia Fighter sasa hivi Fighter ashakuwa msanii mkubwa Fighter.
Yeah.
Vile vile na mimi nishakuwa msanii mkubwa.
Yeah.
Lakini sasa kalinganishwa na P-Boy Striker haiwezi kuwezekana, lakini mimi ni mtoto ambao P-Boy Striker mnapolinganisha mtu mwingine atawaambia huyu linganisha na Shobi.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu yeye ndo amekukuza sio?
Ndio.
Ila inabidi umpe pongezi yake au maua yake sasa.
Acha nipatie respect. Alafu brother nimekuheshimu sana P-Boy.
Yeah. Ila amekutimua ndo ukumbuke sasa hivi.
Japo kama nitimua, hajanitimua kwa ubaya, nikuwe na mimi.
Yeah.
So nimepata akili.
Yes.
Nimekwambia Team Striker ni timu ya watu hawa, wasikudanganye.
Wawili. Yeah.
Ule Uba Save amekuja kiubavu.
Yes.
Team Striker ilikuwa ni ya kwangu mimi.
Ya kwako kabisa.
Na Fighter.
Yeah. Ilikuwa yenu nyi watu wawili.
Nilivyotoka katoka Fighter imefanya nini?
Yeah, ndio hivyo kabisa na
Nani kuna uwezo hata Team Striker kufa.
yeah, yani uwezekano upo.
Upo.
Yes.
Nisidanganye upo.
Labda una neno gani la kuambia Team Striker mpaka sasa ambao wameshikilia Team Striker?
Mimi nani nakwambia mashabiki wa Team Striker, sio kuambia Team Striker, kwa sababu Team Striker ishaisha.
Ishaisha kabisa.
Ndio.
Yaani upande wako ishaisha kabisa kabisa.
Ishaisha kabisa kabisa. Tulikuwa wasanii hawa.
Wawili.
Tusidanganye bro, kuna vitu vingine vinakuja kwa sababu mama yako, baba yako ana brand au nani ana hela.
Yes, nimeshasikia hiyo kaka.
Sisi tumezaliwa kwenye familia za maskini, lakini bro tunajielewa.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukiangalia, sio ile Fighter alikuwa ni mdogo wake wa P-Boy.
Yeah. Yes.
Mimi Shobi nilikuwa najitegemea mimi mwenyewe.
Yes.
Lakini ile Team Striker tulifungua wasanii hawa.
Wawili kabisa.
Lakini kwambia bro, ule P-Boy aweza akafanya kitu bila mimi.
Yeah.
Au ule Uba alivuma, lakini muulize Uba amefanya kwenye interview.
Yes.
Shobi alikupatia nini atakwambia? Mimi nimpa Uba cause.
Wewe ndio umempa kabisa.
Nilimwandikia nyimbo nyingi sana.
Yes.
Kama hatosema mimi, atasema Fighter.
Yeah.
Lakini pale Team Striker hakuna msanii alimpatia Uba cause, nisikudanganye bro.
Yes.
Yeah.
Labda kwenye nyimbo nyingi ambazo ushawahi kumwandikia Uba, nyimbo gani ambayo ilikuwa on trending ambayo ulimwandikiaga hapo zamani?
Nibembeleze mama nibebe.
Yeah. Yes. Wewe ndio ulimpatia madini kaka.
Ya kwangu hiyo.
Yes.
Ya na sio hata babu.
Yaani ndio hivyo kabisa.
Yeah.
Unatisha kaka.
Babu, babu. Hiyo niliandika mimi peke yangu mpaka timu ikaimba.
Yeah. Wewe peke yako. Kwa mkono wako kabisa.
Ndio.
Na ngoma ilitembea sana kaka.
Na sio hiyo tu bro, mimi niliandika nyuma kwambia Team Striker ilikuwa ya wasanii hawa.
Ndo waka P-Boy Fighter na mimi.
Yeah.
Waimbe tuone, si brother P-Boy ashaenda Marekani. Aagize hela waimbe afu abishane na mimi.
Yeah.
Wataisha bro.
Wataisha.
Wataisha bro.
Ila kipindi hicho P-Boy alikuwa andiki vipi?
Brother anajiamini, ni mtu mkubwa.
Yeah.
Brother anajua. Lakini tulivyokuwa kwenye kundi brother yaani asininganishe na wale watoto hapana.
Wale ni watoto wadogo yani.
Watu sana sana. Mimi ndo msanii wake, na brother hakuna msanii pale.
Yeah,
Sio tu kwa nakwambiaga ni mimi na fighter.
wawili ndio.
Sevi anaimba ni matopo lakini anaimba vizuri lakini ni matopo. Sevi analinganisha na mimi.
Yeah.
Hata tuimbe live bro. Alisema Team Striker mimi na Sevi ni mtoto sana.
Kabisa.
Tena sana.
Unawaandalia mashabiki zako kitu gani kikubwa?
Sasa hivi na wimbo na mimi na Wizgenge.
Yeah.
Yeah. Nina wimbo mimi na Wizgenge, na wimbo mimi na Mr. Champagne, na wimbo na Belami.
Na Belami Mka.
Oui.
Na Champagne sijui ni msanii wa Kongo vipi?
Ah, Champagne msanii wa Kongo lakini anaishi Burundi.
Yeah.
Ila wimbo wangu ambao ninao sasa hivi ni mimi na Wizgenge. Tarehe 24 tunaachia ngoma ya mwezi huu.
Yeah.
Yeah.
Labda unaweza ukatupatia madini kidogo, ukatuimbia hata kidogo watu wasikie mautamu, kusikia sauti ya Shobi.
Hamna shida, hamna shida.
Chukua chombo hiki hapa.
Ninalewa nikiolewa bino ine. Ninalongwa nikiolongwa bino ine.
Hai.
Anganalewa nikiolewa bino ine.
Sema nini?
Jamaa mimi sitaimba mengi sana.
Yes.
Hapo najua hizi ngoma za vurugo.
Yeah.
Ni ngoma hapo kuiimba afu mtu hakuelewi. Lakini nakwambia Team Striker ilikuwa ya kwangu bro.
Okay, poa kaka.
Yeah.
Labda neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV wanaokutazama sasa hivi.
Kwa mashabiki wa One Day TV wazidi kutufuatilia sisi watu wa Team Striker, lakini Team Striker haina P-Boy.
Yeah.
Uhesabu SHOBI Yopa tu.
Kabisa.
Hakuna msanii pale, uba ni nini makalio tu. Ya kaishi na wale alioishi nao. Si uba aliamaga wana ponga, mimi naishi na P-Boy.
Yes. Yeah.
P-Boy akushuka sababu nilikuwa naishi. Lakini mimi ningitokaga pale kabla ya fighter, P-Boy ni angekuwa makalio tu.
Yeah. Yeah, naye kabisa watu wangepita kwenye mfumo wa makalio tu.
Wa makalio tu.
Yeah, kabisa.
Lakini brother jivunia mtoto ambaye ni mzao wa kwanza ni Shobi.
Yeah.
Fighter alikuwa ni mdogo wake tena wa damu.
Yes.
Lakini alimwambia dogo aende tu.
Yeah.
Ndio naweza kuambia tu hicho hicho.
Asante kaka kwa kutupatia muda wako. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic ndijo kama DJ lako nyuma kamera director Oskinge. E bwana, kama ni first time fanya kusubscribe kwa na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Niko na Blaza hapa na nimemaliza kupigana na story. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.